Za Mlima Kenya. Aidha, Munya amemtaka Ruto kumheshimu Rais Uhuru Kenyatta na kuacha kujipiga kifua.
Munya amesema kwamba wakati mwafaka ukifika, Mlima Kenya utatoa mwelekeo wake. Na ni Lameck Aungo ambaye ametuandalia taarifa hii.
Waziri wa Kilimo Peter Munya amefoka vikali na kumsuta naibu rais William Ruto kwa kile anasema kwamba Ruto anajigamba kwamba Mlima Kenya ni wake.
Hiyo msikubali. Unazunguka Kenya ile ingine kwenu unasema tushikane, lakini hapa ni kutokawa sisi. Sasa kuna watu wanazunguka wameanza kusema hata mlima ni yao. Mtu anasimama kwa mlima anasema mlima ni yake. Hey? Hiyo inawezekana kwa dunia hii kweli? Si tuheshimiane tu hata tukikosa kitu kingine. Unajua kuna mambo ya nchi na clan na mbali na nini, lakini kuna mambo ya mtu.
Waziri Munya amelinganisha Mlima Kenya kama familia na kumtaka Ruto kumheshimu Rais Uhuru Kenyatta kama mwenye nyumba hiyo.
Kule kwa nyumba, mwenye nyumba ndio king kwake. Ni heshima tu kumwambia unakuja kwake. Ukisikia anasema hataki uje, wewe tafadhali fanya mkutano mahali nyingine. Hata kama una nguvu na kama nani, enda kwa primary school hiyo karibu hapo. Ambia yule amekualika, hata kama anataka uende huko, mwambie tafadhali haifai. Tuende kwa primary school tufanyie mkutano, si ndio? Sikutaka kuingia kwa hiyo mambo sana, lakini nikisikia mtu akisema mlima ni yake.
Aidha, Munya amesema kwamba Mlima Kenya uko tayari kuingia katika mazungumzo na viongozi wa siasa ili kupata nafasi yao katika serikali inayokuja.
Tunataka serikali ijayo iongozwe na yoyote yule ataongoza. Yule tutapigia kura tuwe tumeongea na yeye tukakubaliana yetu ni nini iko kwa hiyo serikali. Si kuambiwa tu tuna support huyu, tuna huyu mkono, sijui nini, mikutano wapi. Lazima sisi tuongee pia tujue what is in it for us. Tutazungumza in a structured manner na tuwe publicly tujue what are we going to get. Because sisi sia ni Wakenya, tuko na haki ya barabara, tuko na haki ya kusomeshwa, tuko na haki ya kupata kazi, tuko na mambo mengi kama wale wengine, si ndio? Hiyo mkataba ndio tutakubaliana kwanza, tujue. Na tujue isipofanyika tunaweza toka.
Lameck Aungo, Look Up TV, Nairobi.